Sare ye ndiyo weakness kanoti kanare body to body nagusa ni sare ye ndiyo weakness kanoti kanare body to body nagusa ni sare ye ndiyo weakness kanoti kanare body to body nagusa ni sare ngori.
Yaje wase, ni Alberto hapa Maisha States. Mazee, niko job hapa hivi kume snow. Sahi sahi kume snow. Cheki vile barabara iko fresh. Leo mnapata first hand ya snow. Niko naloadiwa ki snow, hata mlimisio kidogo niko naloadiwa ki snow. Sijui kama hii view ni poa, nimetry ku try set camera place ingine mnaweza niona. Sijui kama ni poa. Lakini ndio hivyo tu bana. So ni kutry out vitu. Mimi driving hii truck every day. Hii ni truck ya dere. So nakujua kama inaenda kunaendagaje hapa, hata sijui bali naenda bana. Oh. Nataka figure out map. Tuone kama, oh, nimeiona sasa. Kume snow sai sai tu ski. Sai sai tu kume snow. Kama an hour ago. Kuna snow mob next week, so mtapata hiyo view ya snow vile su drive kwa snow. Cheki. Acha ni baro inaendaje? Hapana, hiyo si poa sana. Hii ni fiti. So snow swaga mdogo mdogo, wendi haraka sana, una make sure kuna traction. Kama uko loaded si mbaya sana. Problem ile kama uko empty ndio story sasa. Oh. Kama hapa kwa kona hapa sasa. Lakini wana clean barabara tukiendelea, naona kama hapa kucleaniwa. Ile barabara za highways ko clean. Barabara noma ni hizi za mtaa mtaa. Hiyo ndio last priority. First priority ni barabara za highway. Unamwaga kachumvi hivi, unaona vile melt haraka. You just know ni maji ni H2O. So ukibring sodium chloride inakuwa nini? Sasa unajua chemistry. Sodium oxide or something. Alafu hydrogen chloride, whatever happens. Sijui ni nini happen hapo. Nimesahau chemistry bana. Mimi ni truck driver, dumb guy. Oh. Lakini job ni si mbaya, ni poa. Kuna kaka tunangojea, naona. Hiyo ndio kitu naloadiwa, nangojea kama kuloadiwa ni kama kwa sababu wanachimba shimo actively. Nime make two video, ndapost hizo video baadaye. Niko na make na phone bana, najua sitaki kutoa kamera hapa hivi wasawa za kuona natoa kamera. Unaona? Na sijauliza mtu, so sitaki, unajua saa ingine hata kama kujituma huwezi jituma illegally ama vipi wase? So niko careful kidogo, so sitabonga story mob sana juu niko careful kiasi. Truck flow na barabara iko na snow na ice. Temperature si mbaya sana, ni kama okay, ni mbaya, I mean kwa Kikenya ni mbaya. Hebu tuone temperature ni ngapi. Niko barabara straight, that's why. Ni -2. Unaona? -2. Saa hii. Sijui kama mnaona. -2. So ni minus already. Ingefaa kuwa mvua, kama ingekuwa na heat ingekuwa mvua, but juu kuna snow inakuwa snow. I mean kuna baridi inakuwa snow. Nasema nini ba? Shinda, what did I just say? Enjoy any view but siwezi bonga sana hapa. Hapa ni I'm very careful sahi. Naona. Enjoy tuka view. Naongea tu la vile things na come. Sitaki kuongea story mob kitu complex. So hii ni 101. Nilikuwa hii route jana. Si mbaya, naelewa hapa.
Tu bana. Job inaanza 8 juu bado 7:30 kuna giza. Hata mtu akumake video asubuhi but nimeshindwa juu hiyo giza giza bana. Oh. Machozi natoboaje na giza? Lakini ndio hii video ya leo. Hatuna time mob hapa hivi, tuko truck mbili. So wanachimba kitu load, juu hiyo mchanga lazima itoke hapo hivyo. Tunafanya job leo karibu na chuo, elementary school. Plus juu jina naiangalia nikirudi, nawaambia. But ndio kume snow sahi sahi naona. Fresh snow kabisa on the ground. Ile hii ni ile rare opportunity. Mara mob kuke snow na mbonga job imeisha. But hii job si ni ile active, hii ni ile job ya itonga Xcel Energy. Watry ku replace hizi mti za stima, hizi ma three phase. Umeona? Kwanza hiyo ni shimo yake ni thick juu iko ina control, yani ina kama ni multi purpose. Ina kama three directions plus hizi ma power zimekuwa nini step down. Umeona? Msame kambio. Tuliza bana. Kwa snow mtu ana pole pole. Ifika kwa mambo ya snow, kidrive kwa snow ni ile as long as you get there, not how fast you get there. Unaanza tu mambo si prioritize safety. Is how safe you get there. Unaona? Isikuwe na story mob tena. Juu accident barabara iko kuna spots ziko icy icy. Sleet. Na black ice. Black ice ni ile ice hauoni inafanana na barabara. Oh. Kama is the best barabara kupitia mteremko, lakini oh man. Unaona niko mdogo mdogo saa hii, siendi speed sana. Sijalodiwa sana vile, but ni matope matope pia. Sijazoea job kama hizi poa poa. Job yangu yo teketeke ile mna hii ni project ndogo. Hakuna wasee saa hii, wasee wako off. Ah, matraka bado wako Kenya, wanakuja hapa March. By the way. Si saa hii, ngojea mpaka March. Saa hii huwezi ona mtu hapa. So nashindwa nini ni kamera na try ku nini na try ku na charge camera hapa, nitoe hapa hivi mtaiona kwa video. Niki hapa down. Hata ingia naona sasa. Ni hard kuset hii camera na hii lens. Saa imeingiana kidogo. Hakuna haraka, hii ni job moja ya hurry up and wait. Unafika alafu unangojea. Lakini si baridi sana, but the next 2 days, woo, tutakuwa sijui ni minus 10. Ndawashow by the way. Labda tutakuwa job bado. Hiyo ngafani. Job za winter, the colder the better. Sababu ground inakuwa hard. So tunachapa kama ice road truckers. The colder the better. Kwa warm kidogo una slide slide unakwama. Unaona hiyo ndio difference sasa. But hiyo do wacha nimake do bana. Sikwame. Chanhassen Road. Sina haraka wasee, naenda mdogo mdogo tu. Bora tu I get there. Ama vipi? Light iko green kwangu na bado naenda tu. Unaweza feel truck ikiskid kidogo. Unaifeel kiasi. Siko heavy sana. So sitaki kunini ku lose control. Snow ni poa lakini kudrive kwa snow ndio nightmare msee wangu bana. Lazima kuwe extra careful.
Chague road ni gani poa. Sijui niingie freeway ama vipi? JB Hunt ndio hii gari over the road bana. Hawa sasa ndio wana bahati. Nikumbusha story fulani nilikuwa nachapa over the road some time back, nilikuwa PA. PA ni Pennsylvania. Mazee nilidrive place juu ya 4 hours, nilidrive 8 hours bana. Place ya 4 hours. Ilibidi juu ilikuwa na snow na ilikuwa na mzigo, sema sasa siwezi lala hapa hivi. And it was supposed to get worse. Unajua ukiona snow hata usingojee, unaendelea tu bana. Unaona? So utadu nini sasa? Sasa tutadu, unaendelea tu. Light imenishika hapa. Ndio barabara yangu hapa hivi. Nimekata GPS ni msione story mob. Okay, nasema Power Boulevard, hapa pia naweza pita The Great Flying Cloud, alafu niingie na hiyo Flying Cloud. Ingine ni mrefu sana hii. Mambo ya freeway sitaki sahi. Nachukua freeway nikirudi. Sasa niko empty. Tuone kama kamera inatoboa poa. Sijui unajua nimeweka sahi, nimeseti place fulani sijazoea kuiseti. Na move kiasi. Kwa hapo iko poa. Kama nioni poa ndio hivyo. Hakuna iko angle from mtaona mandevu zangu, yani ina face hivi toka chini, so haikai poa sana, inakaa weird. Hii ndio hivyo, tutaadapt tu. Oh, sasa the job leo. So sure. Wana bring material. Oh, najua hiyo job yao hiyo. Tulikuwa na hao, ndio hao wote hao. Hao ni kina nani hao? Eh, ni hiyo job. North Point. Unajua hii job lazima uendelee, ni project kubwa sana hiyo. Hii light yangu haigeuki bana, iturn. Niko tempted. Market Boulevard. Na ndio hiyo light yetu basi, tuende basi. Oh, hapa ndio best yangu mmoja do job hapa. Hii kampuni. Sitaki kusema jina. Ah, naisema Emerson. Labda ni hii, sijui kama ni hii branch ama ni wako na branch kadhaa. Ni manufacturers hivi. So my apartment ground floor yoga parking, alafu first floor ndio unit ya kwanza, alafu second floor, alafu third floor. So my apartment. Ikienda at least mpaka fourth floor na nini elevator. Inabidi. Kama una units mob unaweza afford elevator by the way. But lazima kuwe na elevator, ni ka requirement. Singizi kiasi bana. Sijazoea kudrive hivi. Unakaa unangojea. Karibu ni fly drone pia kwa job, lakini kaona ni nini, siwezi fly saa hii juu tuko job actively. Hii ni time ya mtu. Sitaki kutumia time ya mtu kufanya vitu zangu bana. Ingie freeway au vipi? Sasa sijui.
Tu straight, hakuna haja ya freeway sahi. Teremke tu mdogo mdogo. Tu mdogo mdogo bana. Hope sita regret your decision ya kwenda ku avoid freeway. I hope I won't regret it. Hiyo hii mambo ya downhill hapa ndio inani stress kidogo. Kwenda downhill for a while. Ndio hizi house za bei. Unaona hii house bana ni ya bei. Ukiona house iko na 3 car garage. Alafu mlango, dirisha, mlango. Hiyo ni big sana hiyo. Nifundishwa hivyo na realtor mwingine aliniambia hivyo. Ukiona house iko na dirisha on the left side, mlango katikati, alafu dirisha tena. Alafu garage on the side. Hiyo ni house big. Hiyo ni kama minimum itakuwa 4000 square feet. Sema, oh, I didn't know that. Nika develop hiyo test. Lakini how nini kubuy house express si shida, azinanga compare sababu jua watu wadosi si wengi sana. Vile ile book inasema, ile Myron Golden sema 5%, 4% are out of 100, 4% ndio wako financially independent, 1 ni millionaire. Alafu kwa kujapo chini 95%, 62 ni dead broke, 28 ni fresh ile kitu. 5% are still working, 28 are dead, alafu 62% are dead broke. Umeona? Ndio amepuliwa over karao ama ni accident? Oh, ni accident bana. Ah, bana. Ndio hii tow truck. Some switch lanes. Kuna Sir John ku drive bana. Kuna tow truck kama McDonald aje time kama saa hii. Ndio tow truck flatbed. Wamegongana wase wawili. Wao amechapa sijui nini, amechapa sign fulani. Amechapa sign. Ameharibu gari ni aje akia nani. Ule bako ilikuwa labda iko ice. Jo, sasa acha niwapige lesson saa hii ni object lesson. Ukidrive kwa snow, slow down. Slow down kiasi. No, si drive kama uko na nini? Yaani weather ina change kidogo, barabara iko slide ni rahisi. So una slow down kiasi tu, una slow down kiasi. Unaona? Usikuwe tu ati uanze kusema kama vitu kawaida tu, unaona? Juu hiyo ice ni ice. You won't stop the way you normally do. Unaona? Takusumbua kidogo. Kitu ina move, ina vibrate sana. Hapo iko poa hapo sijui. I try all different angles. Hii truck ni hard ku understand. Though nikaa ina melt saa 6, unajua saa 6 sun yangu katikati kabisa saa 6. From 12 to 3. So ita melt haraka, lakini kutoka asubuhi take time kiasi. Na pia amemwaga hiyo treatment, hiyo salt inasaidia kiasi. So tunaanza downhill. So ni hagi curb. Sitaki kuteremka mbio sana.
Utumii brake sana, unatumia engine brake. Juu brake utamaliza hewa kwa hizo tank. Ukimaliza hewa huna brake anymore. Sasa niangalie hewa yangu, hewa iko poa. That's good. Kwa try ku avoid hii barabara juu ya hiyo. Hiki kwa ice kinaumana. Nimeflow poa, nimeflow poa kabisa, hii ni poa. Hii imeflow poa. So napitia hapa tena nikirudi basi. Si mbaya sana. Unaona engine brake inasaidia. Kuna level 1, 2 and 3. 3 ni ile itakusimamisha kabisa. So nimetumia tu level 2. Teremka nayo mdogo mdogo. Kamera mazee na move ni aje? Anaki move tu. Vibrations. Nakaa weird, mkono mrefu. Video inasumbua kiasi kwa hii truck. Nafaa ni mount kitu hapa juu, lakini ubaya ni ile sasa sijui ni mount wapi. Hii ni gari ya dere bana. Ama you never know, me drive gari the whole year. Ile red naweza iuza anytime by the way. Ile niko na buy tu ile niko na manyege. Niona hivi kasema hii truck ni poa, acha ni buy. So just nikasema acha niweke madere kwa kupata dere kwa dump truck ni rahisi juu dump truck unajua ni kaa school bus. Au madere summer sale job imeshika, school bus chuo zimefungwa 3 months. So kupata dere wa school bus ule na job. Unampatia job, anakuchapia job kama 3 months. Wakapoa sana hivyo. Ndio hiyo idea sasa. Kama ina move ni aje, hata sijui, hata tuachane nayo. Labda itakatika hivyo. What do you do? Hisi imekaa barabara imedry kiasi. Lakini job si mbaya. Job iko poa. Sio place na damu sijui inakaaje bana. Nakaribia. Nikirudi hivi nayo napitia freeway. Hiyo si uongo. Light imenifavor imekuwa green before nifike. Acha niongeze fan kidogo.
Sasa kama ameuliza swali moja poa kwa ati kama ilikuwa nini hiyo swali? Ilikuwa story ya ati ndio nisema uko na business nini, employee tax ni 29%, business tax ni 15%. Akasema ati then ukijilipa kama employee you pay tax twice. Sasa nashinda huyu msee ni aje? Akithink too a little bit harder utaona hiyo story. Sijui kama unaiona bado. Sababu kumbuka kama uko na $100 na wewe ni employee unalipa 30%. Kama uko na business alafu to expenses unabaki na nini? Expenses ni hata sijui nikwambiaje, kama 40% unabaki na 70%. Sawa? Hii 70% business inabaki na 30%. 30% unalipa 15% kwa hiyo. Alafu ile employee unalipa 29%. So hii 25% si ya 100, ni ya sijui ni 30%. Unaona sasa? Alafu pia kuna ile kama truck driver kuna hizi ma more write offs than employee. Unaona? Sababu employee ni straightforward. Business kuna more write off kama depreciation. Msee, hata sijui. Labda u understand, labda una think ile the most simplest way kufanya hiyo kitu. Siwezi ongea kila kitu bado. Siwezi ongea kila kitu kwa YouTube. Naongea kile naweza ongea tu. Unaona? I know what I'm saying. Mimi si fala nikimention na wagusia tu, unajua ni YouTube. Yaani mtu nataka keep, I still want to keep myself on the platform. Sitaki kuwa kicked out sababu na appreciate hiyo privilege ya kushare information huko. Unaona? Watu wajue hizi vitu. Sababu a change life is a change life, unaona? Ukisikia hii story alafu alafu change life yako, hiyo ndio reward hiyo to the world, that's mimi. Like basically if you decide to be rich sahi na uchange life yako, umechange a whole generation. Unaona? Wewe ndio umeianza, umetrigger hiyo kitu. Sababu watu wengi watadai kama wa make any change kwa life yao. Unaona sasa? Ukichange uanze kuwa mtajiri, you're changing a whole generation after you. Unaona? Hiyo ndio ni muhimu kutake hizi vitu seriously, hizi mambo za business. Sababu all the secrets are there. Unaona? Wasema think and grow rich. Think and grow rich. Unaona? Sema think and be rich, grow rich. Kuna process. Sijui niandike notes ya my next man cave, labda niwafundishe hizi vitu, sijui. Ama niko, I don't even know my day. Labda nafaa tu I don't know. I decide. Naandika notes pia kwa sababu hili nini, nafanya, ama nifanye tu video moja katikati ya wiki ni explain hizi story yote. Sababu unajua wase wako na very hard time ku understand. Najua ni nini ukisikia information for the first time, kaa uko na ile uko na previous information inakushake kidogo. Unataka kutumia whatever information you have ku break down, unaona? Kujua okay, what does this mean exactly? Na understand. Lakini msema ile tafuta, ukipata new information jaribu kuianalyze. Usicompare kwa previous information first. Chukua hiyo new information i analyze kwa mind yako. Ni very easy ku analyze. Think about it. Just think about it. Unaona? Nikisema for example niseme ati hii na hii na hii na hii na hii. Chukua hiyo process nimesema, ingisha kwa kichwa. Everybody is smart, but I'm guarantee you utaiona tu, utaiona. There's a reason why I'm saying it. Oh. See, I'm not saying it flap. Most of the things musema, I'm not so creative. Muambia tu kile mimi hufanya, by the way. Kile mimi nalearn nafanya. Hiyo ndio mu share. Kitu sija sema, hey, hii sijui. No, nakwambia tu outright. I don't know how that works, but I know this and this works. No, I know what I'm saying. Sikia kama kudanganya sikudanganye bana. Umeona? That's exactly what I'm saying. Nakaribia hii place, sijui nimerecord how long? Oh, 30 minutes. Ah, manze. Hii ni 20 minutes drive. Kinajua kwa nini? Sisi hapa naingia kwa snow itabidi ni cut off ama vipi? Ndio cut off kiasi nikiingia hapa ndani. At least ndio kamera zi cool down, ndio nikiishia ni record nikiishia pia. Ama vipi? Trip na trip. Whichever video ita make it kwa Maisha States sijui. Iki make it sawa, isipo make it pia one day. One day, one day ita make it. No, don't worry about it. No. Na more videos than more posts. Some of them ni zile za my own documentation. Sijali. Nda nini nikosa video ndaji explain. Ndaji explain. Let's just say ndaji explain. That makes sense hivyo. I'll explain myself. Ona. So don't worry about it. Ona. So lazima nipande hapa na snow. Hope nisi slip.
Ndio hapa kuja clean kuna ka white. Ishaanza kuleta normal already. Unaona? I knew it. I knew it. Tunawacha hiyo. Alafu niende, what's the best ya kupanda hapa juu? Ah. Nimekwama nini? Bado tuende kwa mtaro ama kwa manyasi. Imeslide kidogo. Mdogo mdogo tu. Umetoboa bana. Sasa sawa se. Unaona ni hard kiasi. Kwenda juu si lami, ni matope, sasa itakuwa poa, itakuwa mbaya sana. Tujaribu jaribu tu. Hapa kuna zile mawe mawe zitanisaidia kiasi, sitakuwa noma sana. I hope so. Ikifreeze ni poa. Oh. Try to maintain tu. Sasa hizi mawe zitakuwa mbaya sana. Hizi mawe ni poa. Mawe ndio hizo. Itakuwa noma, lakini hii job si ile job ya kuquit. Juu hii job mazee lazima tumalize. Sasa sijui msali dump wapi. Sitaki kwenda mbali sana. Hapa at least kuna mawe mawe. Unajua uzuri ya hizi madump truck hizo zinaweza crawl, hizo crawl. Kuna hiyo crawling feature, unaona? Unaweza crawl mahali. Na unaenda mdogo mdogo, unacheki? Ni dump huko hivi, nimeona mahali dump. Sasa tunaona baadaye basi, tumalizie hii video hapa hivi. Poa poa.
Nimeng'ora juu nabaki na ngori.
Utafilika argumentori. Wa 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 wa. Ya. Kuna pa kulia na kucheka hiyo, kuna pa huzuni na baraka ye, kuna pa harusi na mazishi ya, kuna pa kudedi na kuishi wa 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 wa. Yo, ngori. Na sita tolerate kitu kani ovyo, utajipata chini manze kama vumbi yo, utajipata pika mboga bila roiko, ukingoja sana basi piga no gwado, ukitaka mali mita role 30 bob. Wa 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 wa. Ngori. Ye ndio ka weakness kanoti kanare, body to body nagusa ni sare. Ye ndio ka weakness kanoti kanare, body to body nagusa ni sare. Ye ndio ka weakness kanoti kanare, body to body nagusa ni sare. Ye ndio ka weakness kanoti kanare nagusa ni sare. Ngori. Miupe petenga jiko kama volleyball na miupe petenga mangori ni kwa mbogi yo, refla kutagundua ni kwa noti jo, full kusutapatiwa ni kwa neti yo, ongoza na komedi utachingiwa, nitabonga nikiwaza niko nichi wa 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 wa. Yo, Business tambu rafiki yo, denga tambika feeling wa, male tambika shilling ye, hawezi kwa bila kili wa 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 wa. Yo, ngori. Usibonge kona pesa kwa pori, hatuwezi kusikiza hiyo story. Wa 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 wa. Ngori. Kanoti kanare nagusa ni sare. Ye ndiyo weakness kanoti kanare, body to body nagusa ni sare. Ye ndiyo weakness kanoti kanare, body to body nagusa ni sare. Ye ndiyo weakness kanoti kanare, body to body nagusa ni sare. Ye ndiyo weakness kanoti kanare, body to body nagusa ni sare.